Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo hivi sasa. Kama ilivyo ada tumekutana tena kupitia hapa hapa Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika kuhusiana na masuala mazima ya soka na burudani. Lakini leo bwana, nina story kutoka kwa mwekezaji wa Simba Mo Dewji ambaye siku za hivi karibuni kupitia akifanya mahojiano na kituo cha Global TV upande wa online aliweka wazi kabisa kwamba klabu ya Simba ambako hivi sasa yeye ni mwekezaji anapata hasara, yani ukilinganisha kiwango ambacho anakuwa anawekeza na faida ambayo anakuwa anaipata, anaona ni hasara tu. Ni kukumbusha tu kwamba Mohamed Dewji huyu ni mfanyabiashara maarufu sana barani Afrika, lakini kwa sasa amewekeza pia katika masuala ya soka. Sasa mara baada ya kuwa ametoa kauli hiyo kwamba Simba hivi sasa inamuingizia hasara, watu mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti tofauti na wadau wa soka pia wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na kauli ya Mohamed Dewji. Sasa miongoni mwa watu ambao wao wameamua kuweka wazi kabisa mtizamo wao kuhusiana na kitu ambacho Mohamed Dewji anasema ni pamoja na Farhan Kiham, mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media. Yeye binafsi anaungana na Mohamed Dewji na kupinga kauli ya watu ambao wanasema Dewji anadanganya na kwamba baada ya kuzungumzia hasara inabidi azungumzie faida anazozipata tokea alivyoingia ndani ya Simba kama mwekezaji. Lakini Farhan Kiham yeye anasema kwamba anaongea au Dewji anasema ukweli mtupu. Yeye binafsi katika ukurasa wake wa Instagram ameandika andiko refu kabisa kuhusiana na kauli ya Mohamed Dewji na alivyochambua kiundani zaidi. Anasema kwamba Mohamed Dewji anaongea ukweli ambao wengi hawataki kusikia, na kuna siku niliandika andiko langu hapa kuwa mpira wa miguu bado sio mchezo ambao ni biashara, bali ni mchezo wa sifa na ufahari tu, kwa maana prestigious game, lakini sio mchezo ambao una hiyo return kwa hapa kwetu, kwa maana ya Tanzania. Mo ana asilimia 49 ya hisa na ndio pekee yupo active, ila tuulizane, hiyo asilimia 51 ya wanachama ina nguvu gani? Wanachama wangapi wamelipia kadi? Wanachama wangapi wamekuwa wateja wa klabu moja kwa moja? Bado kuna changamoto kubwa. Leo hii Al Ahly ya Misri na ina kadi za wanachama mpaka milioni 100. Ahly wana kadi za watoto ambapo ada hufika hadi 100,000. Ambapo huku kwetu unalipia kadi za watu hata watano kwa mwaka. Tazama umbali uliopo. Mo Dewji ama matajiri wengine wana passion na huu mchezo na ndicho kitu wanachokifanya, lakini nje ya passion unachoweka na unachokipata ni kidogo sana. Mfumo wetu bado haupo kwenye mfumo wa kibiashara. Senzo alipokuja nchini alitaka kutupa nchi format nzuri sana ya mpira biashara. Alitaka kutupa format nzuri sana ambayo South Africa wale Giants wanaitumia kiasi ambacho wanaridhika na mapato wanayotengeneza. Mo ana hoja tena kubwa sana, asikilizwe. Ana asilimia 49 tu na ndiye anawekeza, ila asilimia 51 iko imeganda na wala sio asset kwa club hiyo. Mfumo unaendeshwa na wenye hisa ndogo, na mwenye hisa ndogo. Sasa mara baada ya mtazamo huo, mchambuzi George Job, yeye huyu hapa ni mchambuzi wa soka pia, naye pia akaja akatoa mtazamo wake kwamba sio kama watu hawataki kusikia, ila inakera ikiwa inafanywa mara kwa mara. Wewe kwenye kipindi chako cha kushabikia Chelsea ulisikia Roman mara ngapi akiongelea hayo? Na hili somo la sifa na ufahari inabidi umpe naye alifahamu, ili apunguze mazungumzo ya hasara na ongee sifa na ufahari aliyopata kuwepo hapo. Hiyo ni kauli ya mchambuzi George Job. Unaona bana. Lakini pia mwingine ni Jailan _007 ambaye anasema kwamba Kaka umemaliza wanachama wa Simba. Ni yeye binafsi anaona hivyo kwamba bado Dewji anapata hasara. Lakini pia mwingine anaitwa Juma Ayo, huyu yeye ana mtazamo tofauti na kuona kwamba andiko la Farhan Kihamu ni uongo na Dewji anapata faida. Yeye anasema kwamba huo ni uongo wa kiwango cha lami. Bana, yeye ameamua kusema hivyo, lakini Farhan akawa amemjibu na kusema kwamba anachagua kukuheshimu kama mwandishi mwenzangu na anachagua kukuheshimu kama mtu aliyenzidi umri, licha ya kuniandikia kitu ambacho sio weledi, ila kamwe siwezi kukuona kama kubwa jinga, kwa kuwa na kuheshimu sana kaka Juma Bisha, kaka Juma Bisha kwa hoja tu ndio taaluma. One love, Ramadhan Karim. Wewe binafsi unazungumzaje kuhusiana na kauli ambayo ametoa Mohamed Dewji kwamba ni kweli Simba wana kwa hivi sasa inamuingizia hasara, au wewe naona mtazamo gani? Kumekuwa na mkanganyiko, wengine wanasema anapata faida, wengine wanasema anapata hasara, ila kwa Dewji mwenyewe kauli yake ni kwamba anapata hasara.